Ladies and gentlemen, are you ready? Yeah. Are you ready? Nine, nine, are you ready?
Nine, nine.
Nikuje.
Hapana.
Unidai. Wallahi nakudai. Unanunga hita nanunga ngai.
Focus.
Our baby girl. Karibu tena sana.
Asante sana.
Mbona sikusikii? Hebu songelea karibu, songelea karibu kabisa.
Haya.
Hapo sasa. How are you ni?
I'm very fine.
Karibu tena sana.
Asante.
I'm so happy. I think I'm the happiest lady today to see you. Sijui ma wengine wamefurahia, but for here I think I'm the one. 'Cause nimekuwa nikikufuatilia TikTok sana.
Oh.
With your voice very powerful.
Asante.
Kasoprano fulani hapo katamu.
Mm.
Yaani unakuanga mpatia yake hizo mading ding. Yeah. Ndani ya mjengoni jamani tuko naye. Sijui kama hii jina naitamka vizuri. Ni Shorty
Shawty Vibes.
Shawty Vibes.
Yes.
Shori wa Greens.
Yes.
Yeah, Shori wa Greens. Kwanza ni Shori wa Greens. How are you ni lakini so far mambo imekuwaje?
Niko salama sana. Nashukuru. Asante.
This is the first time you come to Radio Maisha.
Very first time for any radio like interview.
Interview. Oh, wow.
So we are the first person to have you.
Yeah.
Management yako basi imefanya kazi fiti sana.
Asante.
We so happy to have you here. Kuna wale wanakusikiza for the first time.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Shawty wa Greens hapo TikTok, YouTube, Instagram and Facebook, the same name. But my real name is Dorcas.
Dorcas.
Oh, wow.
Yes.
Like my mother. Okay.
For real?
Yeah.
Ah, mother yako huitwanga Dorcas?
Dorcas Mugure.
Mugure.
Yes.
Amazing. Una specify na nini haswa?
I do music. Music, and I'm a content creator as well. The journey just began this year.
This year 2025.
Yes, January.
Ndo njia yani ili come through.
Yes.
Ulikulia, we umelelewa wapi? Umekulia wapi?
Huku tu Nairobi.
Umezaliwa Nairobi, ukalelewa Nairobi, ukakulia Nairobi.
Yes.
Na shule life, education life ilikuwaje?
Life. Not bad. Yeah.
Ilikuwa hapo katikati katikati. Jamani amekuja ndiposa pate kutu inspire. But looking at your TikTok, but that TikTok yako imegrow tena sana.
Yes. Yes.
Hapo hivyo ndo I think hapo ndo you interact with the fans. And the first time I noticed you, ulikuwa unaimba ngoma fulani ya gospel, then ni msee alikuwa amekuweka speaker, then you were singing.
Yes. Yeah. Yes.
So nataka tuanzie from hapo.
Yeah.
Did you know that you can sing?
I used to sing kitambo when I was young. I grew up singing in church, everywhere. I used to sing. So when I think from 2022 hapo, when I got married, that's when then I became pregnant. Hapo sasa ndo I started kuwacha music. Yeah, like it wasn't very serious music, just easy to the church. Unaimba church hivyo tu. So I started, I got pregnant with my baby. So from 2022, 2023, 2024, I wasn't singing, not even in church. So I was just down. Yeah. Then coming the end of 2024, because I was like, mimi siwezi tena imba because it has been long. So I had lost hope of singing, not even saying, being out there. Hata singesimama ati niimbe mbele ya watu. Like, so when 2024 last December, it was December when I was hapo kwa kazi, nilikuwa na, because I used to do mama mboga. I used to do vibarua hapo.
Because hata hizo ngoma nimeona unakata sukuma kabisa.
Yeah.
Like kuna greens hapo hivyo. Is it hiyo ndo kazi unafanya for now?
Yeah. No, no, no. It was just for that season.
Ah.
Yes.
Don't tell me it was for content.
No. Like, in life, there comes a season where you have nothing, like totally nothing. When you have to go back to scratch, to the start.
Yeah.
So that was my period of Of being down.
Of scratch now.
Like my husband and I had nothing totally. Do you know this Christmas season, you expected to do things, you have a child, they expect something, family, like you just have these celebrations, you have to do something. Na sasa that season hatuna kitu, we have no job. So na kuna mtu unaweza kimbilia, the December is very busy, hata watu wako holiday, si ndio? So I opted for, nikaenda hapo tu kwa area. I asked a woman, akasema, "It's okay, unaweza kata mboga." I said yes. So that's when she said, "You can come and work." So I used to katakata mboga hapo. At the end of the day unapewa 200, considering, like, depending on how mumewaki hiyo siku, that's how they pay you. Yeah, so we continued like that until there is this gentleman anaitwa E-Vibes. Ni sasa hiyo swali ni sasa alikuwa anashikilia hiyo mic.
Microphone na kaspika.
Yeah. So alikuwa anapita, so akaniuliza, unajua nafanyanga tu hizo street music. So akaniuliza, "Unaweza imba?" Nikasema, "Ha, mimi hadi yo niliwacha kuimba kitambo."
Because pia ulikuwa umekawia.
Yeah. I said, but I can try. So I tried. Hata sikumbuki nilianza na wimbo gani. I think I started with a reggae song for Lucky Dube. Yeah, so that's when I sang that song. Then he posted it on his page. Ikaenda. Like It went viral.
Ilienda sana.
So from there akakuja sasa tena, we did other videos. That's when I started my journey of TikTok.
ya music sasa, Ya TikTok sasa.
Yes.
Hiyo kurecord. Lakini kuna place umesema ya kwamba your husband hakuwa na kakitu, yourself hamukuwa na kakitu. Does it mean that you guys mlikuwa na job before, then vitu zikakuja zika fall apart, ama what happened hadi mkafika kwa hiyo scenario ya you need to go out there na kwanza ukata mboga?
Like, yeah, that was the situation. Like his job alikuwa amefutwa. Like hata mimi sikuwa na job because I was a new mom, I was a new parent, so I sikuwa na job. Ni yeye alikuwa breadwinner. Then the season came, hayuko job, ni yeye tunategemea. So nothing, we had nothing totally, so I had to opt for that option. Yeah.
Right, stories ni mingi tena sana. Leo itabidi tukue inspired.
I got you, I got you.
Ndani ya mjengo pia tuko na msanii amazing tena sana ambaye jamani anatu inspire. Anasema kuna wakati there was no job at all. You with your husband. Ikabidi ukasema, "Ah, acha niingie pale nikatekate sukuma." So far umeniambia kwamba uliachana msahii ukati sukuma tena.
Hapana.
Wow. Okay. What happened? Vitu zilichenjia wapi sasa?
No, like as I told you, ilikuwa tu session of life. The Bible says there is time for everything. So kuna hiyo time yenyewe kuna kupanda, kuna kushuka. So that was my time ya kushuka. And I know God ameimake sahii iko afadhali, stable. So ndo maana I'm not the other side no more. Yeah.
Right. Na so far sahii nimeona you have started a YouTube channel.
Yes.
Ushaanza kurecord music.
Yes.
How did it come up hadi ukaingia sasa kwenye studio kuanza kurekodi muziki? Because tulikuwa tumekuzoea pale hivyo kwenye groceries, ukiimba na mabeat and everything.
Yeah, so nikiwa tu hapo nikiimba. So after E-Vibes amepost kwa account yake, juu yeye ako na following, mimi nikaenda hapo nika just interacting with people, na nikaona they love what I do. So I created my account. That was 24th of December. So I created my account immediately na nikaanza kupost pia. So people loved my content. That's when director T-Bag, he's a producer. He's a producer, he's my director. So that's when waliniona Easy Concept wakanichukua.
We started producing music now.
How is it working with the Easy Concept?
Ah, it's very good. Yes, I can't complain. They are good people, nice people. Yes.
Because this is your first time Kukua under management.
Yes. Yes.
Do you feel like wewe kuingia kwenye limelight ilikuwa a good idea ama hata limelight life imekuwaje? Unajua saa hii kila mtu anakuona anasema, "Kai, huyu ni yule." Imekuwaje saa hii?
Yo, limelight, nilikuwa, I was already familiar because my husband is a media person.
Oh.
Yes.
Okay.
So pia yeye, he deals with media. So he's the one who used to encourage me. Enda, enda, do this, do this. So hiyo fear, alinitolea hiyo fear. He's the one who pushed me until I was comfortable now kwa limelight. So it wasn't very hard for me. Yeah.
Na pia nimeona umefanya an amazing collaboration.
Yes.
Ah, kazi nzuri tena sana. Kazi nzuri tena sana. How did you meet up with that guy?
Which one?
Anaitwa ni Zabron.
Oh, Jafet Zablon.
Yeah, Jafet Zabron pale.
Yo, as I told you, I'm working with one of the best, Easy Concept is, I'm just telling you, is the best because maybe I didn't know Zablon. I used to watch him on TV. Napenda tu wimbo zao. So it's my director Tibak who connected me with him. He invited him to come. Then we did that collabo. Yes.
Was it your first collabo?
No, the first collabo was with Sanka Music. Yes, Sankale.
Oh, Sanka.
Yes. So after that collabo, ilikuwa inaitwa Itajipa, the one I did with Sankale.
Oh, yeah, we tulikuwa na Sankale hapa jana.
Oh, that's nice.
Yeah, by the way.
So nilifanya collabo ya kwanza. That's the music that introduced me to music industry. Yeah.
Now actually, when you look at TikTok life, because actually ndio imekupatia that, how can I call it, not fame per se, but imekupatia ile psych. Wewe kujua that watu wanakupenda tena sana, wanapenda your content. Ukiangalia TikTok, the way ulijibrand pale na uangalie sasa we kuingia kwa studio doing music, which one do you prefer? Unaona ninge maintain nini build sana ndo ingeniletea kakitu fiti tena sana kwa table?
TikTok ilipi. So you can't focus with TikTok when you don't get nothing. So uko maybe upate brands, brand wakuone, then maybe hapo naweza sema ufocus na TikTok. But if you have no brand, focus with what you do best. That's why I want to, juu sijakaa sana, I'm still new, so I want to focus with building my YouTube, building my music career. Yes.
And sahii unajua mtu akikwambia, "Ah, sauti iko sawa, but kidogo ungeingia secular kidogo tu, kidogo tu, alafu utoroke tena."
I Yo, hapana. You know why?
You can't.
I've grown up in church.
Ah.
I'm a mother. What will I tell my child? Amekuona uko secular, wewe utamwambia siingie secular? As parents, you don't do things according to you because you are a generational, ni wewe una grow a generation. If you have two or three children, those children, what you teach them is what they will teach their children. So you know you're the one who is
So generation itakuwa tu inaenda tu hivyo.
Na ukiharibu that generation hiyo yako, just know umeharibu like four generations to come. So I don't say it's bad, but I want to focus so much with gospel, inspirational music. That's where I want to put my focus.
Did you ever see yourself ya kwamba jamani ungewahi fika mahala ambapo upo sahi?
I used to dream because I had written a lot of songs hata nikiwa mdogo. I can say I'm a songwriter. I do composing songs, but I had never thought I will be at this level where I am now. Yeah, so Sahi hadi najiangalianga najiuliza, ai, is it me?
Huyu ni wewe? Na so far umesema hujakaa sana.
Yeah.
Kuna kitu inakuzusha motisha so far?
No. So far not yet. But I thank God, yeah.
And that time wakati umesema kwamba vitu zilikuwa mbaya tena sana, ukaingia kwa street, hapo kwa sukuma wiki.
Yes.
Ni nini ilikupatia that psych that I need to do this work? Kuna place inafaa kufika, my future is not here.
Yes.
Ni kitu gani ile ambayo ilikupatia psych that you continued, don't give up?
As a person, you just know this is where I belong. This is not where I belong. You know, unajua where what you need in future. You know what your goal is. So that's where you focus. So, for example, let me give you an example with me. If I see myself like somebody mwenye kuna watu huku nyuma wananiangalia, they know I want to be like this person. But you should know that me myself, I want to be like bigger, you know?
Big and better.
Better, yes. So I will not say sitakaa hapo niji squeeze, so hakutakuwa kuendelea. I will just be limited. If I just say, oh, let me keep cutting mboga, let me just stay there, you will not grow. But you just know I'm doing this for a time being. Next time, ama kesho, I'll do something else because we need growth. Yeah.
So far studio ni ngoma ngapi?
So far I have 12 songs.
12 songs.
Yes.
Zenye already zishakuwa released?
No.
Sahii zenye zimekuwa released ni ngapi?
Zenye ziko released, I have two already running, but by this evening I'll be releasing more songs, like three of them. Yes. I have three more songs to release today.
Today zote tatu.
Yes.
Ay, umekuja na maubaya.
Yeah, so today- Simba. Yeah.
Tatu leo.
Yes.
Tatu like once mara, yani tatu zote mara once.
I don't know. Sijui niweke zote ama one one, but I'll see what to do.
Alright. Nataka jamani tuingie pale tusikize ngoma zako kidogo.
Yeah, just Okay.
I know watu wanajiuliza jamani, Jitabi mbona hutaki kutupatia ka gospel kake tusikie jamani. Lakini pia unajua mambo ni mingi kwa gospel.
Yes.
I've been having artists here wa gospel and what they just keep saying, sijasikia yoyote mwenye ako very different. They all say that gospel doesn't pay.
Oh.
Mara wanasema Bahati said, I will quote, alisema kwamba alitoka gospel because a gospel artist hawako wanapendana.
Oh.
Yani kuna tu mambo mingi. So I don't know what do you have to say about hizo stories zote za gospel? Gospel doesn't pay. Gospel mnachukiana. Gospel hakuna mashows. Gospel angoa, yani mambo tu mingi.
I will say if you're a called artist, kama ni, wewe ni mtu umeitwa, you will know what your calling is. You won't look at someone ati this person does not love me, so I won't keep going. So I will change my direction juu huyu hanipendi. It's not like that. You don't go according to people. You go according to what God has sent you to do. So hiyo place ya payment, hapo sitateta juu I've not been here. I've just joined, so huko sijui sana. But hapo kwa because of people, no. You don't do things because of someone. You do it because of you. You do it because what did God send you to do? Yes.
Alright jamani, anatu inspire tena sana jamani. Baby girl, hii ngoma ni gani hii?
Hiyo inasema "Don't Worry." Yes, nani, everything will be okay. Yes. So hiyo wimbo just mostly I'm motivating those girl child, the ladies, everybody mwenye una feel you're going through something, just don't worry. Kila kitu itakuwa sawa, just give it time, itakuwa sawa.
Na pia nimesikia unaenda kurelease EP.
Yes.
Yaani umeingia kwa game, ushaanza na EP.
Yo.
Unaenda mbali.
Pole pole.
EP inatoka lini? Inaitwa aje? Me just can't wait to listen to it jamani.
So in this evening nitakuwa na launch three songs. Yes, so just get ready, wait for it.
So EP iko na three songs.
Yes.
Any collaboration ama ni wewe peke yako?
Mimi peke yangu.
Wow, okay. Na ina entail nini? Is it just all about inspirational? Ama kuna ingine ya shangwe, kwa sababu huwezi imba ya club? Ama kuna ingine ya shangwe?
So kuna nimeimba hiyo moja to inspire a girl child. Kuna hiyo ingine ni ya birthday. Kama uko na birthday, tumia tu hiyo.
I have a birthday this month. But the birthday yangu ni next week on ni Thursday ama Wednesday, date 12. So I will use it.
Yeah, thank you.
I will use I have to use it.
Kama uko na birthday, hiyo itakubamba sana.
Yeah.
Yes, so niko na ingine inaitwa it's a praise. Praise worship iko tu hapo. Yes, tutaisikiza.
DJ yako nazo?
Yes.
Si tuanguke nayo. Tuanguke hata na hiyo ya birthday, tuanze birthday yangu mapema. Ni nini DJ? Birthday yangu ni this month.
Jitabi kuna birthday?
Eh, birthday yangu next week.
When? Date?
Date 12.
Date 12.
Eh.
Happy birthday in advance.
Thank you in advance.
So tuko na
Wewe muniletee keki. Genius. You said you don't, but imagine.
Tumwimbie ya birthday.
Eh, acha nikushow. Imagine huyu Genius anasema he can't provide for his girlfriend.
Ah, why?
I wonder.
I'll provide for my wife.
But not
Oh.
Not my girlfriend.
girlfriend. Ako right ama?
Jibu hiyo. Thank you.
Ame kwenda. Wewe kwenda bana. Tuweke ngoma yako tusikilize baba. Jamani, Mungu wangu nakupenda tena sana. That is it. Waratu wangu wote wa sherehe, this is for you. Jitabi Suleiman na sherehe ah ah. Pombe ah ah. From today ni Yesu tu ninaangalia. Siangalii mlango ya klabu, siangalii chupa ya pombe, nitakuwa naangalia chupa ya wine, Mlango ya kanisa. Nishapata rafiki mwingine Genius, kuanzia leo wewe Dangamanya, wewe King Clemo wataki.
Why you lie?
Nishaenda sasa kwa Yesu Kristo.
Karibu kwa Yesu.
Why you lie?
Genius, uniamini?
In the next 15 minutes. Hata si 15. Sasa kupatia dakika 5. Utakuwa umecommit dhambi. Dakika 5.
Jamani.
Utakuwa umefanya dhambi.
Yeah.
Achana na huyu. Hii ngoma inaitwa
Sawa, okoka yeye.
Huyu. Huyu kwanza ndio aokoke lazima aende rehab.
Hii ngoma inaitwaje jamani?
Yeah.
Kwenda bana. Hii ngoma inaitwaje mama?
Inaitwa Nakupenda.
Nakupenda.
Yes.
What is behind it?
Just the love for me, the love I have for Jesus, the love I have for God.
Yeah.
Yes. Just expressing myself to him.
Right. Naona MMCR3 anasema jamani, ambia guest ajaribu kutumia Kiswahili kidogo. Watu wa Radio Maisha jamani, mnaniangusha. Kai. Tumezoea Kiswahili sana hadi mgeni akikuja na Kizungu.
Pole pole.
Jamani, nyi kwendeni bana. So baby girl, we wish you all the best.
Yes. Thank you so much.
Umeanza na level fiti tena sana. Then T-Bag wanafanya kazi fiti sana.
Yes.
Kama ushaingia hujakaa sana, videos ndio hizo zishaanza kuingia. Before that ndio hiyo EP ndio hiyo inakam. Inakuja lini? EP inatoka lini?
Inatoka leo.
What?
Yes.
Ala?
So you have launched your first EP in Radio Maisha.
Yes.
Haufai kutusahau. Haufai kutusahau kabisa.
Siwezi wasahau.
Sasa hapa inafai kwa nyumbani.
Yes, this is my first ever radio interview and I'm so happy being here.
This is your, Karibu tena sana.
Yes.
Anytime.
Yes.
Wase najua wananiuliza
Social media.
Viona anauliza hiyo sauti ni rembo, nimemwona TikTok but sijui Instagram yake. Instagram yako ni gani?
Instagram, the same name, Shorry wa Greens. Everywhere, Facebook, YouTube, Shorry wa Greens.
And TikTok, yes.
All right. Thank you so much for coming up. Ambia T-Bag asante tena sana amekuleta.
Asante.
Na pia tunashukuru tena sana jamani.
Aya, asante.
Genius, kakitu kamisha mko firi. Kuna kakitu naambia msanii ama uko sawa?
Ah, tutacheza rotation pale kwa system.
Yeah. By that atakuwa anacheza ngoma zako.
Oh, nashukuru sana.
Because from today I don't want any music that will distract my brain. I just want Mungu ni mwema kila wakati.